Itikadi wala sio mjadala. Utafiti uliofanywa na Synovate mwaka 2008, taasisi ambayo ni ya tano duniani kwa ukusanyaji wa maoni, umeonyesha kwamba tatizo la maji ndio tatizo namba moja kwa Watanzania. Watanzania wana feel tatizo la maji, wanaona tatizo la maji kuwa ni tatizo kubwa kuliko hata rushwa. Ni kwa sababu ya mateso ambayo anayapata. Nchi hii, Mheshimiwa Spika, haina sababu yoyote ya kukosa maji. Tanzania ni nchi ya 11 kwa mito mingi duniani. Mheshimiwa Profesa, unafahamu Tanzania ina vyanzo vya maji, Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika. Ziwa Tanganyika peke yake lina asilimia 17 ya maji ya kunywa duniani. Hiyo ni ripoti ya hali ya maji ya 2011. Sasa Mheshimiwa Spika, hivi inawezekanaje kwamba maji bado libaki kuwa tatizo katika mazingira kama haya? Hivi CCM ilitaka Mwenyezi Mungu aipe nchi yenye vyanzo vya maji kiasi gani ili kusudi iweze kuwapa Tanzania maji? Havielezeki. Mheshimiwa Spika, labda kabla sijafika mbali niwasaidie majibu na niendelee kuwapa majibu ingawaje najua mnaondoka mwaka huu. Mheshimiwa Spika, moja ya njia ya kutatua tatizo la maji ni kuanzisha mfuko maalum kwa ajili ya maji kama ilivyokuwa kwenye umeme na kwenye barabara. Maji ni tatizo kubwa kuliko barabara. Maji ni tatizo kubwa kuliko umeme. Anzisheni serikali ya Ukawa mwezi wa 10 nafikiri ni moja ya maoni yangu. Tuanzishe mfuko maalum kwa ajili ya maji, ring fenced, ili kusudi pesa yake hiyo isiguswe. Kwa kufanya hivyo tunaweza tukatatua tatizo la maji. Leo jimboni kwangu, Mheshimiwa Waziri, nimesoma hapa taarifa yake. Anasema kwamba kuna vituo 68 kwenye mradi wa Lukoma. Mheshimiwa Waziri, hivi vitu ni utapeli, hakuna kitu. Mradi wa Lukoma haujaanza, haupo. Leo mradi wa Lukoma, Ilagala, Nguruka, Uvinza, Kandaga, zaidi ya mwaka mmoja mkandarasi ameshindwa kuendelea kwa sababu hakuna pesa. Zinatoka wapi pesa? Hii serikali kila siku inalia pesa pesa. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba na wewe pia uchangie jambo hili. Tatizo serikali hii ni wizi. Serikali hii inapiga mno. Kuna watu fedha, hii nchi uchumi unavuja, fedha ya nchi inavuja.